Ibana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana hapa kwenye hii video ya Tanasha Donna Oketch katika muonekano fulani hivi amazing imeweza kupostiwa bwana hapa kwenye page za Udaku Instagram. Na watu bwana wakaanza kushusha maoni yao kuhusiana na peace hii ambayo Diamond Platnumz watu wengi wanamlaumu kuwa kwa nini aliacha pisi kama hii aisee, akaenda kwa Zuchu, why? Au akaja akasema kwamba Donna ni kama aliumbwa usiku tukiwa tumelala, du, sio kwa urembo huu aisee. Yakaja akasema tena usiku wa manane. Yakaja akasema tulipoteza. Yakaja akasema hivi huyu bro wetu zombi kafanya ujinga gani aisee, kukiacha hiki chombo. Kwa sababu kwamba jamani, Tanasha ni kama alizaliwa supermarket vile. Kwa sababu kwamba demu unayemuona we mkali, kuna wanaume wanamuona ni fala tu. Kwa sababu kwamba ni swala la muda tu, Zuchu anatoka Wasafi anaenda kuanzisha rekodi yake Zuchu Record. Anasema kwamba anacheka lakini naogopa. Yakaja akasema huyu ndio Beyonce wa Kenya. Kwa sababu kwamba hii pisi haihitaji filter. Kwa sababu kwamba wanaishi kwamba wanaishi ni wife material, wanatembea na pisi za ndoto zao. Kwamba wanaishi na wife material, wanatembea na pisi za ndoto zao. Okay. Yakaja akasema Simba anajua kuchagua mali bwana. Kwa sababu kwamba hii pisi sipati picha alipokuwa akilamba kipenseli cha Chibo. Yakaja akasema pia kwamba ificheni hii Diamond Platnumz asiione. Kwa sababu kwamba tunamjua Tanasha amefanya nini jamani. Yakaja akasema kwamba wakubwa wanafaidi. Yakaja akasema sijui kwa nini kaka Simba alimwacha jamani. Beautiful lady. Hivi Diamond Platnumz alilogwa na nani? Yakaja akasema hapa ni mimi nakojoa mpaka ubongo afahamu. Yakaja akasema pia kwamba pisi imenyoka kama Morogoro Road. Yakaja akasema Tyler kasome. Yakaja akasema makwapa huwa hayafichi ukweli. Yakaja akasema kwamba huyu dada kafanana na mtoto wake aisee. Kwa sababu kwamba Tanasha sio African level aisee. Yakaja akasema Mondi ni wa kulamba, mdomo wa kulamba. Yakaja akasema kwamba Mondi kaacha whisky sasa hivi anatumia ulanzi. Yakaja akasema kwamba Mondi wetu kalogwa siku hizi aisee. Kwa sababu kwamba shida kapoza na hisi hata ndani kapoa. Huyu sio bure aisee. Anasema kwamba ila kwa uzuri wa sura hatari. Yakaja akasema pia kwamba pisi ya kwenda shemeji kasimama, huyu ni Tanasha Sembe. Yakaja akasema kuna siku nilikutana naye huyu dada Mikocheni Palm Village pale. Ni mrembo hivyo hivyo, sijui kamwacha kwa nini. Yakaja akasema mrembo Tanasha Donna Oketch mpole, yani kako innocent, haongei sana, kawaida ya wasomi. Nampenda sana Tanasha. Yakaja akasema huyu dada ni mzuri, kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kaacha hii pisi kama hii, anafuata mafuta ya taa. Kwa sababu kwamba huyu dada ni mzuri, kwa sababu kwamba if beauty was a person. Yakaja akasema kidada kizuri hiki basi tu. Yakaja akasema kweli zombi ni zombi tu, kaenda kupenda zombi mwenzake. Yakaja akasema kwamba kweli Mondi alikosea aisee. Dada mzuri, Mama NJ mzuri, majibu yote anayo Simba, so tusikimbilie kumjaji. Kwa sababu kwamba jamani, mama Nasibu Junior hapa mwanetu aliachwa, kwamba hapa mwanetu aliachwa bwana, hakuacha. Yakaja akasema ila Simba. Yakaja akasema ila Mama T ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba usishangae kuna mtu anaacha minofu na akara vya uchochoroni. Yakaja akasema pisi kali sana Simba, sijui kwa nini aliiacha. Diamond Platnumz ndo mwanamke mzuri pekee alioishi naye akifuatiwa na Hamisa Mobetto. Eti Diamond Platnumz ndo mwanamke pekee aliyeishi naye. Yakaja akasema alipokuwa na Diamond Platnumz wa Tanzania walikuwa wakisema vyenye Mama NJ si mrembo. Sasa hii karibu wote wanatii wanamnyoshea Mama NJ mikono. Yakaja akasema Diamond Platnumz bwana katupa hasa kwamba katupa Blue Bead, anasema karamba mkebe. Yakaja akasema sasa mtu hela anayo, pisi kama hii kazi ni moja tu.
Anasema kwamba anaiacha unaenda kubeba tandabui. Yakaja akasema DIAMOND Platnumz anaga akili timamu aisee kabisa, nimelia sana. Yakaja akasema kwamba mama aliniambia mwanaume mikia yetu, wanaume mikia yetu hainaga taa, ndo hii sasa kwa kaka yetu Simba. Kwa sababu kwamba yani maex unapomwacha ndio anazidi kunenepa na kupendeza zaidi. Mwingine pia akaja akasema po yake na DIAMOND Platnumz ilikuwaga more romantic aisee. Yakaja akasema kama ya kwetu tu. Yakaja akasema kabisa kasa kwamba outside lakini kitandani hajui. Anasema kwamba outside tu lakini kitandani hujui, na huko ndiko kila kitu kwa muhusika, public ni kwa jamii tu. Yakaja akasema hatari ilikuwa ni pisi tamu sana hii na pisi uzazi. Yakaja akasema lakini kitandani hakuwa na kitu ndio maana aliachwa. Yakaja akasema kwa kuwa ushawahi kulala naye ndio kaona hana kitu, si ndivyo? Yakaja akasema aliyelala naye na kumwacha sio bure. Yakaja akasema kwamba uongo, hata Tanasha Donna Oketch alisema hakukuwa na mapenzi, alitaka azae tu waachane. Acheni kupangia watu maisha. Yakaja akasema DIAMOND Platnumz, DIAMOND Platnumz, DIAMOND Platnumz, nakuita mara tatu brother. Anasema wanaume hatuko hivyo, wewe ni simba gani unakula nyasi wakati nyama ipo? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? I say kuna wanaokojoa na kuna sisi tunaotupa mkojo. Oya we, ogopa. Eti kuna wanaokojoa na kuna sisi tunaotupa mkojo. Kasa kwamba ex pekee wa DIAMOND Platnumz anayejielewa. Yakaja akasema sema Simba bwana alifeli sana isee. Yakaja akasema kinachomuuma kaachwa na Mondi pisi kama hii aisee. Yakaja akasema Fred Vunjabei amelaiki uwi.